Maana unaona ulivyoiminya huku ni kama kuongeza pressure kwa sababu mteremko unatosha sana, kwani mngekata tu mkaretain ingekuwa na shida
Ya kuongeza pressure. Tulikuwa tunahofia labda kipindi cha
cha masika.
masika inaweza ikaja na sediment kidogo tulipo retain ikawa inaziba mara kwa mara.
Lakini kwa hii sitaongeza pressure zaidi kwenye bomba, utapata baa nyingi sana,
Itaongeza ya itakuwa na actually tunahitaji tuna break pressure tanks nne njiani.
nne in between.
Tutakuwa na break pressure tank nne.
Na hizo break pressure tanks mmeziweka kwenye vijiji vilivyopita ili na wao wapate maji.
Ya wale wa kwenye vijiji wote tutawekea DP.
Good, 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 good. Yeah, basi vizuri bana. Basi bwana, mimi mamlaka yako naijua. Wewe utaeleza maneno mengi mpaka tutachoka.
Haya, labda nikupatie taarifa hii ukae nayo.
Haya bwana, nashukuru, mpe msaidizi wangu, nakushukuru sana. Amenisumbua sana mheshimiwa mbunge, maji maji. Tulikuwa na funding ya Austria ikaleta shida kidogo, lakini nikasema ndugu yangu wewe tulia, humu humu ndani tutamaliza. Si unaona ndugu yangu, tutamaliza.
Tumeamini.
Kwa hiyo huu ndo unakwenda ile kilomita 1.6 bomba
Kilomita 1.8. Kilomita 18.
kilomita in total.
Huu mradi kwa sasa unaishia kilomita 2.9.
Bomba inayowekwa ni size gani?
Ni inchi 10.
Inchi 10. Ni cast iron.
Tumeweka HDPE ambayo ni pia ni 16.
Pressure hii ni kubwa kwa maana ya slope ni kali.
Tumeiwekea pia ni 16 na HDPE hazina zile connection tunafanya fusion.
Fusion hiyo
Hatutegemei tuwe na leakage.
hakuwezi kuwa na shida.
Hatutegemei kuwe steel pipes.
Msije mkafanya kama Antonovo. Antonovo wanaweka mabomba yanakufa.